Kakamega, ambapo Kakamega ni mojawapo wa kaunti ambazo zilipiga kura ya kusema ndio kwa mswada wa BBI hapo siku ya jana. Nikaorodheshwa miongoni mwa kaunti 38 kufikia usiku wa jana ambazo zilikuwa zimeidhinisha mswada huo. Hebu sasa tusikilize sauti ya wananchi kutoka kwake Willy Lusige ambaye alitangamana nao na kupata sauti zao.
Siku moja tu baada ya mabunge ya kaunti kupitisha mswada wa BBI na kupitisha kile kiwango ambacho kinahitajika cha jumla ya mabunge 24, tumeona mabunge mengi yameweza kupitisha mapendekezo hayo. Kwa hivyo hatua ya pili itakuwa sasa ni mapendekezo ya BBI kuweza kufikishwa katika bunge la taifa pamoja na seneti, na mwisho pia kuweza kukamilika safari hiyo katika kile ambacho tunaweza sema ni kura ya maoni. Kwa hivyo tunataka tu kupata picha kamili ya mwananchi wa kawaida, labda mtazamo wake ni upi, hususan baada ya wale wawakilishi wadi kuweza kupitisha mswada huo wa BBI, na labda anatarajia nini katika siku za usoni ambapo mswada huo utakuwa unafikishwa katika bunge la taifa na pia bunge la seneti, na huenda ukawa safari hiyo ikakamilika na kura ya maoni ambapo mwananchi atapewa nafasi ya kuweza kuamua ndio au la kama anataka mabadiliko ya kikatiba. Kwa hivyo nitakuwa nazungumza na baadhi ya wakazi eneo hili. Tutaanza na jina lako, na jana tumeona kwamba wawakilishi wadi wameweza kupitisha mswada wa BBI. Je, unadhani yale yalikuwa ni maoni ya wananchi ama ni maamuzi yao binafsi?
Okay, kwa majina naitwa Abigail Chepkemoi. Mimi ninaona haikuwa maamuzi ya mwananchi, manake hawakuhusisha wananchi kwa maybe hawakuwapatia time wa decide wenyewe kama watapitisha BBI ama hawawezi pitisha BBI. Yeah.
Kwa hivyo unadhani labda ikifika wakati wa kura ya maoni ama referendum, huenda maoni ya wenyeji ikawa tofauti na walivyofanya wawakilishi wadi?
Definitely ikifika pale bungeni itapita tu because hawakuhusishwa mara ya kwanza, so sioni kama watawahusisha pale bungeni pia. Yeah.
Alafu na unadhani pia, kwa sababu tunajua itakuwa inafikishwa katika bunge la taifa na bunge la seneti, unadhani hali itakuwa kama jinsi wawakilishi wadi waliofanya, itaweza kupitishwa?
Yeah, itaweza kupitishwa. Ndio.
Asante sana. Labda nizungumze na bingwa mwingine hapa, tufahamishe jina lako na uamuzi wa jana wawakilishi wadi, unadhani ni uamuzi wa wananchi wa kawaida?
Uamuzi wa jana kuhusu BBI, ripoti ya BBI ni uamuzi wa wananchi, kwa sababu ukiangalia katika mabunge zetu, bunge la seneti, la kitaifa na hili la chini, ni bunge ambalo linajumuisha wakilishi ambao wananchi wamewachagua. Kwa hivyo wanapopitisha ama wanapofanya uamuzi fulani, ni uamuzi ambao umetoka kwa wananchi. Kwa hivyo nina imani ya kwamba wananchi watakapoipokea hii ripoti watafanya vile vile jinsi bunge la hapa nyanjani limefanya.
Udhani labda ni ile ruzuku ya milioni 2 imefanya wawakilishi wadi wafanye yale maamuzi?
Sidhani, kwa sababu kuna vipengee tofauti tofauti ambavyo vinaambatana na yale masuala ambayo wamekuwa wakitarajia katika bunge. Unapata kwamba hawajakuwa na fedha za maendeleo, development kitty. Kwa hivyo nafikiri hilo ndio swala kuu ambalo liliweza kuwafanya wapate nafasi ya kuunga jambo hilo, kwa sababu hawana nafasi ya kuendeleza miradi katika maeneo ya mashinani, na natumai kwamba jambo ambalo lilifanya BBI kupendekeza kwamba fedha zije katika nyanjani, hilo ndio swala ambalo liliwapea morale wabunge wa kaunti kuweza kupitisha swala hili.
Na unadhani itakapofika katika bunge la taifa na bunge la seneti hali itakuwa kama jinsi tulivyoshuhudia katika mabunge ya kaunti?
Naam, hali itakuwa sawa kwa sababu unapotembea katika kila sehemu, wengi wa Wakenya wana matumaini ya kwamba BBI itaweza kuwanusuru katika hali ambayo tuko kwa sasa, na sauti ya wananchi huwa inachukuliwa na viongozi ambao wamechagua, na ninatumai kwamba ikienda katika bunge la kitaifa na seneti watapitisha, kwa sababu ni sauti ya wananchi.
Asante sana ndugu, acha tumalize na huyu bingwa. Karibu sana. Wewe ni mkereketwa mkubwa wa BBI. Yes. Kilichotokea katika mabunge ya kaunti ni taswira na maoni ya wananchi wa kawaida ama tu ni maoni ya wawakilishi wadi?
Ni maoni. Kwanza kabisa mimi naitwa Rogers Wahisi nikiwa mkaaji wa Kakamega na hasa sana mimi natoka Navakholo. Yale ambayo tumeshuhudia jana ambayo imekuwa Super Tuesday, mimi kwangu naweza kusema hiyo ndio picha ambayo iko mashinani. MCAs wamechaguliwa na watu, wanaposema wanapopitisha kitu imepitishwa kwa sababu ya wananchi ambao wana represent.
Na unapoiangalia imepitishwa na 95%, karibu 99. Mimi naweza kusema hivyo ndivyo vile mashinani kumekaa, na ninajua vile wanaenda kuenda mpaka kwa National Assembly pamoja na Senate, hatutakuwa na tofauti, tunaenda kuipitisha. Watu kule chini wameingoja sana, tunataka tupitishe ili tukaweze kujiandaa kwa uchaguzi ambao unakuja. Na mimi niko na vitu viwili vitatu ambazo naweza kusema ni za maana. Kwanza, tunaenda kuwa na 35%. Tumekuwa na 15%, na kwa 15% yale ambayo tumeona change kama Kakamega County imebadilika zaidi. So mimi kwangu kama tunaenda kuwa na 35% ambayo tena haitabaki kwa county, inaenda kuteremka mpaka mashinani na 5%. So mimi naweza kuunga mkono ili MCAs wakaweze kupewa 5%, na jambo tu ambalo naweza kutimiza ni kwamba tukaweze kuwa na MCAs ambao wanaweza kulinda hiyo 5%, na tena ndani ya MCAs tunaenda kuwa na wabunge ambao watakuwa wabunge wa counties wanaweza kuchaguliwa kama ministers wa county. So mimi kwangu tunaweza kuwa na MCA ambaye baada atakuwa minister wa finance, ambaye atakuwa minister wa agriculture. So mabunge zetu za wards zinaenda kubadilika sana kama tutapata viongozi ambao wanaweza kulinda zile pesa, na kama tutapata governors ambao watalinda zile pesa, na kama tutapata uongozi kutoka mpaka kwa national government ambao watalinda uongozi. Mimi kwangu ninaunga mkono BBI ikaweza kuteremka mashinani ili tuipitishe haraka sana, kwa sababu tumeona tulikuwa na taswishi kwamba county assemblies hizo ndizo zingetupa wasiwasi, lakini yale ambayo yameonyeshwa na 99% ni kwamba BBI tushaipitisha, tunaingoja mashinani ili tukaweza kuweka kidole.
Ikifika mashinani, unatarajia kwamba kama kutakuwa na kura ya maoni pia wananchi wataweza kuzungumza kama walivyozungumza wakilishi wadi?
Yes, watazungumza hivyo ni kwa sababu tunaenda kuwa na public participation, tunaenda kuwa na muda wa mwezi mmoja, miezi mbili ambazo tutakuwa na public participation. Haswa sana tumekuwa na malilio kwamba document zile makaratasi ama vitabu hazikuwa zimewafikia mashinani, lakini nataka niambie Wakenya kwamba tunaenda kuwa na vitabu na tunaenda kuwa na public participations. Tuko na vipengele ambazo wamama kule mashinani hawajajua. Tunaenda kuwa na nafasi ya kuongea, tunaenda kuongea kwa makanisa, tunaenda kuongea mahala popote ambako tunaenda kuwa na watu zaidi ya watu watano, tunaenda kufundishana, na najua wakizisoma hata MCAs mwanzo hawakuwa wamesoma, walikuwa wanaenda na propaganda ambayo ilikuwa imetokea upande mwingine, na wao walikuwa wanafuata ile, lakini wakati walichukua zile documents na wakazipitia, ndio sababu wamezipitisha hata mpaka na sehemu zenye watu walikuwa wanakataa BBI wenyewe walipitisha. So tunaenda kuwa na nafasi ya kuongea na tutakapomaliza kuongea tutapitisha BBI kama watu wa Kenya.
Asante sana. Hayo ni maoni ya Rogers pamoja na wakazi wa eneo la magharibi wakisema siku moja tu baada ya kupitishwa kwa mapendekezo ya BBI katika mabunge mbalimbali, wanatarajia pia hali itakuwa hivyo katika bunge la taifa, bunge la seneti, na ikiwa kama kutakuwa na kura ya maoni, wanaimani kwamba pia vivyo hivyo wakazi ama wenyeji wa taifa hili watakuwa wanaipigia upato. Wacha tufanye subra, wakati utakapofika tutaweza kuona kwa macho.
Naam, asante sana Willy.